Wako wengi kwa kisingizio cha uhuru wa Mkristo, kwamba mimi niko huru, kwamba mimi niko huru ndani ya Yesu, anafanya chochote anachotaka. Sio kweli. Uhuru wetu ndani ya Kristo unafungwa ndani ya kanuni na sheria ya neno la Mungu, kwamba neno la Mungu linasema tuishi kwa namna ipi. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nimeshuhudia wakati mwingine watu wamevaa vibaya wanapokuja kwenye ibada, wakati mwingine wamevaa nguo vibaya, ukiangalia nasema hakuna shida, mimi niko ndani ya Yesu. Yesu haangalii mavazi, anaangalia moyo. Sio kweli, unajidanganya. Bwana Yesu asifiwe. Sio kweli hata kidogo. Mtu ananunua kitambaa cha mita 3, cha mita 5, anapeleka kwa fundi, anarudi na robo kitambaa ndio anavaa, nyingine yote anamwachia fundi. Halafu kimuuliza anasema mimi kwa kweli niko huru, nimeokoka na kwenda mbinguni. Kuokoka kwako ni pamoja tukuone pia kwenye vaa yako. Ukitokea tumuone Yesu, umemchora Yesu kwenye maisha yako. Huko kutembea huko uchi unasema uko huru ndani ya Yesu. Hakuna uhuru wa Kikristo wa namna hiyo, ni kujidanganya. Hiyo ni injili ya shetani. Wacha nikwambie asubuhi ya leo,